Jambo la kwanza, usimfuatilie fuatilie sana huyo mpenzi wako aliyepita, huyo ex wako kwenye kila kitu. Unafuatilia alichoposti, unafuatilia status yake WhatsApp, unataka kuwepo kwenye magrupu aliyowahi kuwepo kwa sababu na marafiki wa pamoja ili uone anasema nini. Unamuuliza uliza kwa marafiki zake na marafiki zako ambao bado wanajuana naye. Unafuatilia pages zake mbalimbali na kujua anaendelea vipi. Unataka kujua zaidi na maisha yake. Don't do that. Hutopona na itakuwa ngumu sana kwako kumove na kwenda mbele, kwa sababu haitokusaidia, itakufanya uwe emotional stuck katika maisha yako. Jambo la pili, usipange au kuwaza kuhusu kisasi. Wengi wetu tukishaumizwa na penzi likishaharibika, unachowaza nitamfanyia nini ajute, nitamfanyia nini aumie, nitamfanyia nini na yeye nimkomoe, alijifanya ameniacha, lazima na yeye nimuumize, lazima na yeye aumie. Ukigundua kwamba ana mtu, basi ndio utamfanyia vitimbi, na wengine ndio kupostiana, kuharibiana image katika mitandao. Don't do that. Itakufanya ustak kihisia, kuto kwenda mbele na kuto kupiga hatua katika maisha yako, kwa sababu ndani yako akili yako imefocus kwenye kisasi, moyo wako umefocus kwenye kisasi, akili yako inatafuta mbinu gani nitampata, wapi ambapo ana udhaifu, ni mchafue wapi, naweza nikapata wapi picha zake ambazo sio nzuri au vitu fulani, nimchafue. It will never help you, hata haitoweza kukusaidia kwamba nyie mrudiane. Badala yake inatengeneza uadui zaidi wewe na yeye, na hata watu ambao wanakujua na wanamjua yeye wataendelea kutengeneza.